Tumesafiri kilomita kadhaa na tumetoka Igunga hadi hapa kwenye kata ya Sungwizi ambayo ni kilomita takriban kama 50 hivi kwa kutumia usafiri wa pikipiki, na tumetumia usafiri wa pikipiki mpaka tumefika hapa na tumekuta katibu wa chama, tuweze kuzungumza naye aweze kutuambia hali ya uchaguzi ilikuwa vipi pamoja na mambo mengine.
Mimi kwa majina naitwa Hussein Masebu Shimba, katibu kata wa CCM kata ya Sungwizi.
Kata ipo kwenye wilaya gani?
Kata hii iko kwenye wilaya ya Igunga,
Mkoani Tabora.
mkoa wa Tabora.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tuna michakato, tumemaliza kura za maoni.
Mchakato mlimaliza lini?
Tulimaliza tarehe 27 mwezi wa 7.
Hali ya uchaguzi ilikuwaje na labda mlikuwa mna wagombea wangapi kwenye hichi kinyang'anyiro?
Tulikuwa na wagombea watatu. Kura zilipigwa, mkutano ukiwa umetulia. Aliyepata kura nyingi ni Bwana Matikiti Gaspari Masala, alipata kura 62. Wa pili alikuwa Katambi Sospita Lugobi, alipata kura 22. Na watatu alikuwa Njeri Ibrahimu Mirei, alipata kura 21.
Hali ya uchaguzi ilikuwaje kwenye eneo la tukio?
Hali ya uchaguzi ilikuwa ni nzuri, ingawa ilijitokeza kitu ambacho ilitokea kwamba mgombea wa kwanza ambaye ni Katambi aliangusha kitu ambacho kinasemekana ni kama ushirikina vile, ila aliyeona ni mwandishi wa habari Bwana Abdalla na walinzi ambao walikuwepo pale migambo wawili.
Sasa baada ya kudondosha ikawaje?
Nafikiri baada ya kudondosha walivyodai kwamba alimwambia mama fulani ampe, aokote ampe, baadaye mwenyewe alidai, alikiri kwamba alikituma kikaenda nyumbani. Ilikuwa kama ni kitu cha mila alivyodai. Hapana, kabla hajaingia kujinadi ndo alidondosha huko nje, kabla hajaingia kwenye eneo la mkutano.
Sasa huku taarifa ulizipataje kwamba ilikuwaje? Hebu tueleze ulivyopata taarifa mpaka akadondosha mpaka akakirudisha na baadaye akaingia ndani kujinadi.
Waliniita wale walinzi kwa sababu walikuwa nje, ndo waliniita wakanieleza hiyo hali, na mwandishi wa habari ndo akaeleza kwamba kweli amedondosha, nikakiona na kampiga picha. Na yule aliyekuwa na okota ndo alimuona, alikuwa ni mwanamama. Baadaye alikiri yeye mwenyewe kwamba ameangusha, ni kitu cha mila. Baadaye akasema amekipeleka nyumbani.
Hali ile haikuwashtua au nyinyi mliona ni kawaida tu?
Kwa sababu hatukuona kwa macho yetu, basi tuliomba kwamba yawezekana ni mila, kwa sababu hakikuweza kuzuru kitu pale.
Akaingia ndani. Sasa baada ya kukidondosha, lakini baadaye aliingia ndani
Baadaye aliingia kwenye eneo la mkutano ndani.
akapigiwa kura.
Alipigiwa kura.
Na alipata kura ngapi?
Alipata kura 22.
Na baada ya kupata hizo kura 22 alinungunika au kuna kitu aliongea au aliridhika tu na matokeo?
Hapana, alipohojiwa na wasimamizi aliridhika kwamba basi asiyeshindwa si mshindani.
Na tumempata sasa yule ambaye yeye alikuwa anasimamia ulinzi na usalama kwenye eneo lile, na yeye ndo anafahamu kila kitu ambacho kilitokea eneo la tukio. Mambo vipi?
Shwari, habari?
Safi bana, mambo yanaenda.
Safi.
Hebu tuambie unaitwa nani bwana?
Naitwa Joseph Maigedoto.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa hapa Sungwizi.
Hebu tuambie tarehe 27 ilikuwaje, kwa sababu ndio ilikuwa siku ya watu kupiga kura za maoni kumpitisha mgombea udiwani kwenye kata hii ya Singwisi. Ilikuwaje? Kwa sababu nafikiri ulifika mapema pale kabisa.
Mi kweli pale nilikuwa ni mlinzi kama MG pale. Wakati wanaingia mle kwenye chumba cha kupigia kura, mgombea mmoja alidondosha kibuyu, tukawa tumemweka chini ya ulinzi. Kila kibuyu alivyokidondosha, alikuwepo na mwandishi wa habari akawa amepiga picha pale. Akampa kile kibuyu mama mwingine akawa kama ameenda kukificha, ila yule mzee ilibidi tumweke kwanza chini ya ulinzi. Tulimzuia kweli kulingana na hali ya usalama. Hatukuweza kujua kile kibuyu kingekuwa kina kitu gani, pengine kingeweza kuwasili waliopo mle ndani mle.
Kwamba kuna maneno alisema kwamba bana nitawatoa bana, niruhusu tu niingie nacho kwa sababu hichi ni cha kimila.
Yeye alisema ni mambo ya Kulwa na Doto, anakulwa na Doto, si Kulwa alishakufa yeye ndo. Sasa mambo ya Kulwa na Doto sisi tukamwambia sisi hamna bana, mambo hayo sisi hatuwezi.
Alikuwa anasemaje?
Anasema atuangalie kidogo, lakini tusimwambia hamna, hawezi kuingia nacho hicho. Alibidi aingie bila kibuyu. Aliingia bila kibuyu.
Baadaye polisi walikuja.
Polisi hawakuja, lakini tuliwajulisha tu hali halisi kwamba kuna moja mbili imetokea, lakini tumekataa kuingia na kile kibuyu.
Nyinyi mlihisi labda kile kibuyu huenda kikawa na kitu gani mpaka kikawapa hofu kiasi kile?
Kwa mazingira ya uchaguzi watu wanakufa kufa, sasa huwezi kujua, tuliogopa kwa kweli. Na sisi kama walinzi wa pale tuliona tunaweza tukapata mambo mengine ya matatizo.
Okay, huyu anaitwa Joseph Maige Doto ambaye yeye alikuwa anasimamia ulinzi na usalama kwenye eneo lile ambalo walikuwa wanafanya uchaguzi wa kumtafuta mgombea udiwani kwenye kata ya Singwisi ambayo ipo wilayani Igunga mkoani Tabora, na yeye ndo aliyemdhibiti yule mgombea asiingie na kile kibuyu. Sasa yule mgombea tumemtafuta. Sasa tutajaribu kuangalia namna nyingine ambayo tunaweza tukafanya ili tuweze kumpata. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godi tzda_AyoTV. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Mambo shwari, unaitwa nani?
Poa, shwari. Naitwa Anita Mwasi Charles.
Hebu tuambie Anita, siku ya tukio wewe ulikuwa wapi na labda pengine kama ulipata taarifa ilikuwaje?
Ya, kwa kuwa niko eneo jirani, siku ilikuwa ni kwa ajili ya mchakato wa kupata mgombea. Katika la mizunguko ya mtaani kwetu hapa, tukio lilitokea ambapo baada ya muda walipita, kulikuwa na maaskari wakielekea eneo la tukio baada ya kuwa imefahamika kwamba amedondosha kibuyu. Baada ya kuwa amedondosha kibuyu, ikaonekana kwamba wanataka kumzuia kuingia kwenda kupiga kura, lakini baada ya hapo ikawa wamemruhusu kwenda kupiga kura, lakini ikawa na hilo dukuduku kwamba kibuyu kile amedondosha kilikuwa mfukoni. Ikawa imeleta gumzo kidogo mtaani kidogo, ila ndo tukio lilikuwa vile.
Sijazuiwa, isipokuwa sisi mitambiko yetu ya Kisukuma
Ndio.
waga tunavaa watoto wa mapacha. Mimi mama yangu alikuwa wa mapacha Kulwa na Doto.
Ndio.
Wale Kulwa na Doto waga tunawavaa wakati wote wa kazi zote ambazo tunazifanya. Kwa hiyo nilikuwa na Kulwa na Doto. Baadaye sasa ikabadilika ikawa ni kibuyu cha dawa. Yule mwandishi akabadilisha akasema ameangusha kibuyu cha dawa.
Lakini kiuhalisia kilikuwa ni kibuyu.
Sio kibuyu waga wale mapacha waga ni kibuyu kama kibuyu, yani vibuyu viwili vinatofautiana kama walivyo watoto wa mapacha.
Na labda pengine kile kilikuwa ni cha kwa ajili ya kukuwezesha ushinde kwenye kura za maoni.
Waga tunaomba unapokuwa kwenye safari au unapofanya kitu waga tunaomba, lakini sio kibuyu cha dawa hata ya kumdhuru mtu. Ni kibuyu kwa ajili ya mambo ya mitambiko, watoto waliozaliwa kwenye mapacha.
Sasa walivyokuzuia kutokuingia nacho ndani ya akikuathiri kwenye kura za maoni.
Hawajanizuia mimi kuingia kwenye ukumbi.
Lakini wao walitaka usiingie nacho, sio? Sasa wao kukataa kutokuingia na kibuyu hakukufanya ukatetereka kwenye kura za maoni?
Mimi sijatetereka kwa sababu niliwaambia ukweli na wenyewe wakaridhika, kaendelea na mkutano, lakini maelezo yaliyotoa na yalivyoandikwa sio hivyo. Ni dalili tu ya kumharibu mtu kisaikolojia na kumchafua.